Ujumbe wa leo
We are going to read,
tutaenda kuona
don't be afraid, go ahead.
usiogope, nenda mbele.
Don't be afraid, go ahead.
Usiogope, nenda mbele.
Today we don't afraid.
Leo usiogope,
Don't afraid anything.
usiogope kitu chochote.
Means when I say afraid,
Naposema usiogope, maana yake
means feel no fear.
usiwe na uoga.
Feel no fear.
Kutokuwa na uoga.
Some Christians have a Christ first, have a Christ first,
Baadhi ya Wakristo wana sura ya Ukristo,
but to some extent
lakini wakati mwingine
they are feeling a fear because we don't know.
wanaogopa kwa sababu hawajui
We don't know that our God is
ya kwamba Mungu wetu ana nguvu sana, ni mshindi.
a winner. Because our God is a winner, all followers of the God will be the winner first.
Kwa sababu Mungu wetu ni mshindi, kila waliomfuata Mungu watakuwa ni washindi kwanza.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. In order to be unafraid,
Ili kutokuwa na wasiwasi,
in order to be unafraid again,
ili kutokuwa na uoga,
is to know one thing.
ni kujua kitu kimoja, na hicho kitu ni
And the third thing is that to know who stands on your side first.
kujua aliyesimama upande wako kwanza.
To know who stands on your side first.
Kumjua aliyesimama upande wako kwanza.
You as a Christian, if you know who stands on your side, we will go ahead again.
Wewe kama Mkristo, kama ukijua aliyesimama, utaenda mbele zaidi, utaenda mbele tena, kwa sababu unajua aliyesimama upande wako ana nguvu.
We go ahead again. Because you know who stands on your side has a power. You don't be afraid.
Kwa hiyo usiogope, usiogope tena, kwa sababu Mungu wetu
Don't be afraid again. Because our God is our side. He's on our side.
yuko upande wetu.
Because God has on our side, we don't be afraid again.
Kwa sababu Mungu yuko upande wetu, hatuogopi tena.
You as a Christian, we go ahead.
Kama Mkristo utaenda mbele, kwa sababu amen.
Because God made the revelation for you. Hallelujah. God created the revelation for you.
Mungu ameandaa ufunuo wa maisha yako,
Because God has a revelation of you,
kwa sababu Mungu ana ufunuo wa maisha yako.
we don't be afraid.
Usiogope.
We must tell our God to be our side
Lazima tumwambie Mungu kuwa upande wetu,
in order to be unafraid.
ili tusiwe na uoga,
You need to be unafraid.
ili tusiwe na uoga, na tunasonga mbele, na tunasonga mbele, kwa sababu Mungu wetu ana nguvu.
And we go ahead. We go ahead again. Because our God has more power. You as a believer, you as a believer,
Kama wewe uliyeamini,
you have to stand firm.
lazima usimame imara, lazima usimame imara kwa Mungu, kwa sababu Mungu amekuweka wewe kwa kusudi, amekuweka wewe kwa kusudi.
You have to stand firm for God. Because God make you for purpose. Make you for purpose. We are here for purpose.
Tuko hapa kwa kusudi.
If we know that we are here for purpose, we stand firm again.
Kama unajua kwamba tuko hapa kwa kusudi, utasimama imara na hautaogopa.
And not be afraid.